Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama Mbunge, leo Aprili 11 mwaka 2022 ametembelewa na viongozi wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ZAECA, katika ofisi za wizara zilizopo Mtumba jijini Dodoma. Viongozi hao wa ZAECA ni Mkurugenzi Mkuu wa ZAECA ACP Hamed Hamisi Makarani pamoja na wakurugenzi sita ambao waliambatana na naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye. Akitoa maelezo ya utambulisho kwa Mheshimiwa Waziri, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU alisema viongozi hao wa ZAECA watakuwa jijini Dodoma kwa siku mbili na wamekuja kwa ajili ya kujitambulisha na kubadilishana uzoefu wa kikazi na TAKUKURU. Alisema pamoja na kukutana na Mheshimiwa Waziri Mhagama, watakutana pia na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Wakati wa ziara hii, ZAECA na TAKUKURU pia zitasaini hati ya makubaliano ya ushirikiano, yani MOU. Akimkaribisha Mheshimiwa Waziri Mhagama, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU alisema.
Lengo la ziara hiyo ni kuwa na vikao kazi vya pamoja kwa lengo la kubadilishana uzoefu katika muktadha wa kuzuia na kupambana na rushwa nchini katika maeneo ya kujenga institution yenyewe, muundo. Tumetoa ushauri kimsingi, walikuwa wakiangalia namna tunavyofanya kazi, lakini pia wakiangalia mazingira ya Zanzibar na kuona wao wafanye nini. Kwa hiyo hatimaye ZAECA sasa ni mamlaka kamili na wanafanya kazi hiyo ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa upande wa visiwani.
Akizungumza katika kikao hicho, Mheshimiwa Waziri Mhagama alisema.
Kwanza karibuni sana Mkurugenzi Mkuu wa ZAECA na timu nzima ya ZAECA kutoka Zanzibar, karibuni sana na poleni kwa safari, lakini tumefarijika kuwaona mmekuja, sio kututembelea, mmekuja kikazi, mmekuja kwa safari ya kikazi, kuja kubadilishana uzoefu na mambo mengine na taasisi yetu ya TAKUKURU. Kwa hiyo ni jambo la faraja, tumefurahi na tunawakaribisha sana sana upande huu wa bara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na taasisi yetu ya TAKUKURU. Ninachoweza kusema kwanza, sisi kama taifa moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tukitambua kwamba tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na upande wa pili tunayo serikali ya Zanzibar ambayo pia inajisimamia katika masuala kadha wa kadha ambayo sio ya muungano moja kwa moja. Ni pamoja na taasisi ya ZAECA, nayo imeundwa kwa sheria yake kule kwenye serikali ya Zanzibar, nao wanayo sheria kama tulivyosema ya mwaka 2012. Lakini mimi mara zote nimekuwa nikitizama hili tatizo la rushwa kwamba ni tatizo mtambuka. Uhalifu hauwezi ukawa na mipaka. Sasa kama uhalifu huu wa maadili, kuvunjwa kwa maadili, na hasa maadili yanapovunjwa na vitendo vya rushwa, basi hatuwezi tukasema mapambano haya tuyafanye sisi huku TAKUKURU peke yetu na nyie ZAECA mfanye mapambano hayo peke yenu, wakati tuko kwenye jamhuri moja ya muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni mapambano ambayo ni lazima tuyafanye kwa pamoja. Ni lazima tuelewane, pamoja na sheria zetu kuwa ni tofauti, lakini ni lazima tuelewane tu. Mbinu, mikakati na vitu vingine ni lazima tujishirikishe kwa pamoja. Kama mitizamo hii itakuwa inafanana kwa pande zote mbili, tutajikuta serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo serikali ya Zanzibar, mapambano dhidi ya rushwa yanafanikiwa, na yakifanikiwa ni heshima na sifa kubwa ya taifa letu kwa ujumla wake, kwa sababu sasa hivi kama taifa, bila kuzingatia tuna ZAECA, bila kuzingatia tuna TAKUKURU, mmeona kimataifa wameturanki vizuri, tumeshika nafasi ya 87 kati ya nchi 180, tumeshika nafasi ya pili East Africa, Ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunakwenda kwa kweli chini ya viongozi wetu tunakwenda vizuri. Kwa hiyo ni lazima kutengeneza mbinu mkakati kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri, na kama nilivyosema mwanzo, matokeo mazuri ya mapambano dhidi ya rushwa ni ustawi na maendeleo ya taifa. Wananchi watapata huduma bora na taifa litazidi kusonga mbele na kupiga hatua nzuri kwenye uchumi. Tuko uchumi wa kati, lakini wa pato la chini. Tunataka twende uchumi wa kati wa pato la juu. Lakini mchango mkubwa wa serikali kufikia uchumi wa kati wa pato la juu ni pamoja na taasisi zetu hizi kutusaidia kufanya hiyo kazi. Nawaahidi kwamba kwa ushirikiano mlioanza nao nyie unatulazimisha na sisi mawaziri tujenge mshikamano wa karibu. Tujenge mshikamano wa karibu na mwisho wa siku tuweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye mapambano haya dhidi ya tatizo la rushwa kwenye taifa la Tanzania.
Naye mkurugenzi mkuu wa ZAECA ACP Makarani akitoa salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Waziri Mhagama alikuwa na haya ya kusema.
Nitakaporudi nitampelekea salamu zako. Kwa yale ambayo umetuahidi, mimi niahidi tu mbele ya wenzangu hawa, tutayachukua kama ni mwongozo kwetu katika utendaji wetu wa kila siku. Tutaona kwa namna gani tunaweza tukafanya vizuri kwa kupitia maelekezo yako. Hakika ujio wangu huku leo ulikuwa ni wa kikazi kama ulivyosema, na tumeanza leo tayari tumejadili mambo yetu ya kikazi, na kesho tutajadili tena, na kesho kutwa tutarudi. Baada ya machache, nashukuru sana na wewe Mheshimiwa Waziri kukubali kutupokea sisi kuwa kama kuja kutembelea. Asante.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo hatuna la ziada kwa leo. Tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.